Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Simba Sports wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2024 baada ya kuifunga Singida Fountain Gate kwa magoli 2-0. Baada ya mchezo huo, AyoTV ilipata nafasi ya kufanya exclusive interview na mwandishi kutokea Rwanda Radio 10 anaitwa Clever Kazungu, na ametoa maoni yake kuhusiana na mchezo huo, lakini kubwa amesema yeye ni shabiki mkubwa wa John Raphael Bocco, lakini akiambiwa mshauri basi atamshauri kustafu kwa sasa na achane na mpira au awe kocha, au kama anapenda kuendelea kucheza basi angeenda katika timu za level ya chini kama Namungo ambazo haziwanii chochote.
Mchezo ulikuwa mchezo mkubwa, ulikuwa mchezo wa kiufundi. Timu zote kubwa ni timu mbili kubwa zimesheheni wachezaji, lakini timu ya Simba ni bora zaidi kuliko Singida. Hata makocha wawili, unaona kwamba kocha wa Simba ameweza kutumia sijui akili au uwezo zaidi kuliko kocha wa Singida. Wakati unaona mechi ni 50-50, kipindi cha kwanza kila timu inashambulia, lakini kocha wa Simba ameweza kuwahi mapema. Sote tulikuwa tunaona kwamba Bocco hawezi kucheza, Phiri hawezi, na nilishasema kama Bocco anataka kucheza mpira basi aende timu ambayo haina pressure, timu kama Namungo, timu kama, kwa sababu malengo ya Simba yanamwacha Bocco. Malengo ya Simba kasi yake haiendani na John Bocco. Phiri naye unaona kabisa kwamba Simba leo anacheza vizuri, anashindwa. Kwa hiyo sote tulikuwa tunaona kwamba baada ya kipindi cha kwanza Bocco na Phiri wanatoka, anaingia Miquissone na Baleke. Lakini kocha wa Singida alichelewa kuona kwamba anamhitaji Kagere na Kazadi. Habibu Kyombo aondoke, atoke. Mimi nilikuwa naona Kiombo na Deus Kaseke au na mwingine, lakini Kiombo alikuwa lazima aondoke. Kwa hiyo kocha wa Simba ameshinda mechi hii kwa sababu ya mbinu zaidi ya kocha wa Singida. Kocha wa Singida ameamka au ndo anasema ameacha shuka asubuhi kwa kumekucha, kwa sababu amekumbuka kufanya sabu hizo mbili. Ameleta wachezaji wanne, lakini zaidi walikuwa wanahitajika wawili. Amewaleta baada ya kufunga goli 2-0. Kwa hiyo
Umemwona Bocco, kama unapata nafasi ya kukaa naye chini kumshauri kama mtu ambaye unamfahamu kwa muda, utamshauri nini kwa sasa hivi?
Bocco ni mchezaji mstaarabu, amecheza vizuri Simba, ameipa mafanikio makubwa. Yaani Simba inaanza kuingia hatua ya makundi, Bocco alichangia akiwa captain wa Simba. Mimi leo Bocco namshauri awe mwalimu wa Simba, waanze kumwandaa astafu mpira. Ndio maana akasema kama yeye bado anajiamini anataka kucheza mpira, sio Simba na sio Yanga na sio Azam, hizo ni timu za pressure kubwa. Hata hii Singida Bocco hawezi, inabidi au kwa sababu nasema hivyo, hii Singida ina Rupia, ina Kagere, ina Kazadi. Ndio maana nikasema kama yeye bado ana kiu ya kucheza mpira basi amfuate Erasto Nyoni. Anaweza akacheza Namungo, anaweza akacheza Geita Gold. Lakini kwa ushauri wangu, kwa jinsi alivyo mtulivu, mimi nampenda binafsi, alivyo mtulivu, namshauri awe team manager wa Simba, au na mimi naamini viongozi wa Simba wanaweza kukubali astaf awe kocha msaidizi, aanze kazi ya ukocha kama walivyoanza kina Selemani Matola na wengine. Lakini kucheza Simba, mimi sikubaliani na kwamba uwezo wa Bocco sasa hivi si wa kucheza Simba. Simba ni timu kubwa, ni timu ya pressure.